Ah. Mbona umeshikanisha mikono hivi, uko na stress gani?
Ile shida niko nayo bro, bibi yangu.
Hmm.
Ile stress niko nayo.
Wache hapo. Bibi yako. Unajua kama umezungumza maneno ya pipi, mapipi wanasumbua. Obvious mapipi wanasumbua. Yaani kama ni shida ya pipi, hiyo ni shida kubwa sana. Endelea.
Imagine, si unajua mimi hufanya kazi kwa kahaya.
Inajua.
Jana vizuri nimewekelea simu kwa meza, tumetulia tu city. Unajua ile madam wa boutique pale hivyo chini ukiteremka na kabla ufike OC.
Yes, I know her.
Akatuma message simu ikiwa kwa meza. Si niko na bibi hapo.
Eh.
Nilikuwa nimempatia gari last week.
Eh.
Sasa jana amenitumia message, bibi akachukua simu haraka akijua saa akisema manzi ilikuwa moto.
Uh-huh. Alituma message yake. Ilikuwa moto, fire.
Ulikuwa tu unanifanyia mambo kama hayo.
Eh.
Unacheki?
Eh. Yaani umupatie gari kama hiyo kila wakati akitaka.
Sasa siku nzima sasa bibi amefikiria sasa huu ni mpango wa kando ananiambia.
Eh. Yaani
Vile aliona ati ilikuwa moto kwa unafanya tu hivi.
kumbe ilikuwa moto akamaanisha sasa akasika, ai huyu sasa hiyo siku alikuwa kwa kitanda ilikuwa moto, alifanya eh?
Hiyo nyumba imekuwa moto. Yaani hiyo nyumba yangu sasa imewaka moto saa hii.
Yaani ulimshughulikia.
Hata sijui hata kama wataniwekea lunch ama watapika.
Mm. Yaani vile umetoka hivi ni kama uko na njaa, nimeona tu. Hivi uchakula.
Sijakula kutoka hiyo time.
Mm.
Hata sijui kama nililala.
Wacha nikwambie.
Aliniambia niendelee chini ya kitanda hata sina amani.
Mkaangaliana hivi. Mm? Mkaangaliana hivi.
Manze. Sasa
Wacha nikwambie kitu moja. Sasa let me give a free advice. Nataka nikupatie free advice. Unajua hata mimi bibi ananisumbua.
Niambie bro. Aya.
Hata mimi bibi ananisumbua.
Lakini yangu imekuwa too much.
Hmm? Weka simu password. Kitu cha kwanza, weka simu password.
Yaani sasa niweke password ya nini?
Weka password.
Mimi sina mpango wa kando, sifanyagi hizo mambo.
Wacha nikwambie, yani bibi anakusumbua, eh?
Kazi yangu nafanya vizuri. Hadi.
Bibi akikusumbua hivyo, eh? Si utafute mpango wa kando, kwani lazima yeye ndiye anataka utafute mpango wa kando? Kwani unangojea nini?
Sasa nikitafuta alafu nimfukuze.
Wewe ni mwanaume aina gani bwana? Eh? Wewe usifukuze yeye. Wewe sasa kama bibi anakuchunga hivyo, anataka utafute mpango wa kando. Wewe umechelewa. Eh? Kuwa mjanja, kuwa mwanaume, tafuta mpango wa kando. Na usitafute moja, tafuta wawili. Ukitafuta wawili, eh?
Ah.
Na akijua kweli uko nayo, uko nayo.
Uko na point. Unajua hata mtu akikuchukia kwa sababu ya kitu ukweli, unakuwanga tu comfortable juu ni ukweli.
Sasa ni ukweli.
Lakini inaniuma juu si kitu ukweli.
Sasa kama unafanya ukweli, eh?
Eh.
Utakasirika nini? Si unajua ni ukweli?
Hata akiniambia nilale nje, naenda nje kwa mpango.
Sasa unaenda unalala kwa mpango wa kando.
Lakini sasa sijui nitaenda wapi.
Hmm? Sasa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Ameniekelea kitu uongo, sijui nifanye nini.
Mimi niko na unaona hapa kwa kona kuna mrembo mwingine hapa anauza viatu.
Eh. Eh.
Huyo mrembo ni msupu.
Yeah.
Wacha nikuambie ukweli. Huyo mrembo, eh? Na anaishi kwa self contained.
Na bibi yako kwani huwa hajui?
Sasa mimi nakuambia kama hujui mahali unaenda kulala saa hii, nakupatia direct. Hii no option. Unalala saa hii anaenda anakupeleka kwake na utakula vizuri. Ni mtu self contained. Ni mtu anajiweza. Wewe enda tu kaa hapo.
Kuna point.
Wewe enda tu kaa hapo, jifanye unanunua kiatu.
Sasa huyu bibi yangu ndio atanitafuta.
Atajua, bila kwambia atakufuata.
Ndio atanitafuta. By the way, kana point.
Atakutafuta. Na hiyo siku anakutafuta. Wewe niite, nikuje hapo.
Eh, ah, hapo kuna point.
Ai ai.
Umeniambia wapi?
Unaona hapa kwa kona?
Eh.
Kuna mrembo wako, my friend, yako very beautiful.
Sasa shida kumuingiza box na sina kakitu saa hii.
Yaani huyo mrembo, huyo mrembo, wewe unaenda. Wewe wacha nikwambie.
Utaniokolea 2K.
Huyo mrembo ni tajiri, hataki pesa.
Si nitaenda tu hapo hivyo nimnunulie ka chips.
Huyo mrembo hataki pesa.
Bora mapenzi.
Huyo mrembo, huyo, mimi nakwambia, wacha nikwambie, ako single. Ako anaishi kwa self contained. Huyo ni mrembo ako na pesa, anauza viatu hapo.
Ah.
Wewe enda ukaa hapo, ujifanye unauliza bei tu. Hii ni pesa ngapi? Hii ni pesa ngapi?
Eh.
Ukimsomailia, smile peke yake, ukimuongelesha tu ameingiza box.
Hapa kabisa.
Ataanguka ndani. Mimi nakwambia ukweli. Wewe enda utanipatia majibu baadaye.
Kuliko kushinda na kile kinyangarika cha stress.
Aha, wewe ni mwanaume kuwa na mpango ya kando zaidi ya tatu. Sasa wewe namna gani bwana? Kuwa mjanja bwana.
Sawa, sawa bro. Wacha nifike hapo.
Hey, kabisa.